Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. YANGA Sports Club yaanza na majembe haya dirisha dogo la usajili. Makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili YANGA lakini pia na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said amesema kuwa wamepokea ripoti ya usajili kutoka kwa kocha mkuu wa timu hiyo Mrundi Said Kaze, huku akiahidi kufanya kazi kwa kusajili wachezaji wote waliopendekezwa. Wachezaji waliotajwa kwenye kuwepo kwenye rada za klabu ya YANGA Sports Club kupitia usajili huu wa dirisha dogo la usajili ni Isa Ndala wa Plateau United ya nchini Nigeria, lakini pia Steven Sey wa Namungo, lakini pia na Meshak Abraham wa Gwambina na Eric Rutanga wa Polisi ya Rwanda, huku pia na Dack Kabangu wa DC Motema Pembe. Kauli hiyo ameitoa mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa juzi Disemba 15 mwaka huu, ambalo litafungwa tarehe 15 Januari mwakani kwa timu zote zinazoshiriki ligi kuu lakini pia na daraja la kwanza. YANGA tayari imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Mrundi Saidi Ntibazonkiza Saido ambaye tayari amejiunga na timu hiyo akisaini mkataba wa miaka miwili kwa kukipiga Jangwani. Akizungumza na Champion Jumatano, Hersi amesema kuwa tayari wanayo majina ya wachezaji ambayo yaliyokuwepo kwenye mipango ya usajili katika dirisha dogo la usajili yanayoendelea kufanyiwa kazi kwa kukamilisha taratibu za kuwasajili. Hersi amesema kuwa wachezaji hao watawekwa wazi na kutambulishwa kwa waandishi wa habari mara baada ya kukamilisha usajili wao, kwani wapo baadhi wana mikataba, hivyo ni lazima wafuate taratibu za usajili kwa kuzungumza na klabu zinazowamiliki. Aliongeza kuwa kikubwa tumepanga kufanya usajili wa kisasa utakaoendana na mahitaji ya kocha, ikiwemo kusajili wachezaji watakaoingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, sio kuanzia benchi. Tunafahamu dirisha la usajili imefunguliwa tayari. Kama uongozi tumekabidhiwa ripoti ya usajili kutoka kwa kocha wetu Kaze ambaye ameomba mahitaji ya wachezaji katika baadhi ya sehemu kwenye kikosi chake. Hivyo kama uongozi tunaahidi kufanya kazi, na kikubwa kama uongozi tunaahidi kufanya kazi ripoti hiyo kwa kusajili wachezaji wote aliowahitaji kocha, kwani yeye ndiye anayefahamu upungufu wa timu yake bila ya kuingiliwa na mtu. Dirisha hili kocha ametoa mapendekezo ya kuwatoa kwa mkopo baadhi ya wachezaji wetu kwa ajili ya kwenda kulinda viwango vyao. Kati ya hao ni Mahadhi Makame, Kiondo, lakini pia na Fahad Omar, alisema Hersi Said. Hiyo ndo issue ya usajili ndani ya klabu ya YANGA Sports Club. Je, una maoni gani kuhusiana na usajili huu? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.